Mngojea. Karibu mwalimu.
Asante sana kwa kutukaribisha na kukaribisha watu wote pahali mlipo muweze kusikiza mambo ambayo yako mahali hapa. Tuombe kisha tuanze kwa maandiko. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa siku nyingine. Tunaomba utuongoze, tusamehe dhambi, tuweze kutumika kama vyombo vyako vitakatifu mahali hapa. Wote wanaosikiza tunaomba baraka zao juu ya maisha yao. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amin. Kama vile mwalimu ametangulia kusema ni kwamba leo mafundisho itakuwa ni kuhusu kufa kwa Yesu, kusulubiwa kwake na sababu tutazitafuta. Kwa nini aje afe kwa sababu ya watu? Mwalimu, ningeomba ambaye atanisomea tuanze katika kitabu cha Isaya 53. Tukimbie mahali pale, na pia tunaomba Mungu atubariki na weather mzuri ili tuweze kuendelea na kumaliza vizuri bila mvua. 53 Isaya inasema vipi? Sasa tunaangalia kwanza manabii wale ambao walitangulia kabla ya kuja kwa Yesu wamesema nini kuhusu Yesu, kufa kwake na sababu za kufa kwake. Hebu anza kunisomea Isaya 53 tuanzie moja.
Inasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Ndiyo mwalimu. Safi.
Na mkono wa Bwana amemfunulia nani?
Aha. Sawa.
Maana alikuwa mbele zake,
Sasa Isaya anatuambia habari za Yesu akiwa mbele za Bwana ama za Mwenyezi Mungu. Tuendelee.
kama mcha mwororo na kama mzizi katika nchi kavu.
Safi. Ehe.
Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani.
Safi. Sasa kitu cha kwanza ambacho Isaya anatuambia, Isaya anaongea ni kama haya mambo yameshafanyika. Lakini kitu cha kwanza ambacho tunajua kama vile amesema hakuna lolote ambalo lilikuwa la kutamaniwa kwake, ni kwa sababu alipokuja Yesu duniani hakukuja na ule ufalme, hakuja na ule ukubwa, hakuishi maisha kama ya watu kama Suleimani. Yesu anasema hata katika maandiko ukiangalia katika kitabu cha Mathayo ya kwamba mwana wa Adamu hana hata pahali pa kuweka kichwa chake. Kwa hivyo tunaambiwa kwanza amekuja kwa njia ambayo haipendezi macho ya wanadamu ambao walikuwa wanangojea mkombozi, na sana sana kwa njia ya kijeshi. Twende.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi,
Safi. Sasa kwanza hata Yesu anashuhudia haya maneno. Ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza ufike mstari wa 12 13, anasema alikuja kwa wale ambao walikuwa wake, lakini hao hawakumkubali, walimkataa. Twende.
mtu wa huzuni mingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu mficha nyuso zao.
Safi. Sawa.
Alidharauliwa, wala hatukumhesabia kuwa kitu.
Ndio. Safi.
Katika hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Aha. Sasa tumetoka kwanza kwa kukataliwa kwake. Pili, sasa tunapewa sababu yake kukuja Yesu na afike mpaka pahali pa kusulubiwa. Ya kwanza tumeambiwa amechukua masikitiko yetu, yaani shida zote, dhambi zetu zote, yote imewekwa kwake. Tuende mwalimu.
amechukua huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Safi. Ehe. Safi. Kweli.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Sasa tunaambiwa kwa sababu ya Yesu kuchukua masikitiko yetu na kuchukua dhambi zetu, tumeambiwa amefanywa nini kwa sababu yetu mwalimu?
alijeruhiwa,
Alijeruhiwa kwa sababu yetu. Tuendelee.
alichubuliwa kwa maovu yetu.
Yesu kupigwa yake yote ili afike msalabani ni kwa sababu ya maovu yote. Ukitaka kuelewa kwa nini Yesu amechukua maovu yetu yote, urudi katika kitabu cha Walawi 16. Tunaambiwa walipotenda dhambi wana wa Israeli, kulikuwa na siku, the Day of Atonement, ya kwamba mwana-kondoo aliletwa akatolewa kama dhabihu kwa sababu ya dhambi za nani? Za wana Israeli. Sijui kama utapata hilo andiko mwalimu katika Walawi 16 ni ngapi? Ya kwamba mwana-kondoo analetwa, kuhani mkuu anaekelea kichwa chake katika huyu mwana-kondoo, kisha dhambi zote za wana wa Israeli zimekwisha kuchukuliwa kwa sababu ya huyu mwana-kondoo. Anapochinjwa, dhambi ya watu inasamehewa.
Kama hulipati ni sawa tu, tuendelee na Isaya 56
Acha tuangalie tukiendelea
katika Walawi 16, yeye tukiangalia tukiendelea.
na
Kwa hivyo sasa tunaangalia nabii amesema vipi kabla ya Yesu kuja duniani. Kwa hivyo amesema nini? Amechubuliwa kwa sababu ya nini? Ya dhambi zetu, maovu yetu, sawa?
ya maovu yetu. Inaendelea kusema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu.
Ndio. Safi. Sawa?
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Ehe. Sasa kwa sababu tuko na amani, ama amani yetu na Mungu inapatikana kupitia kwa Yesu kusulubiwa msalabani. Yaani kama Yesu wewe hukubali amepigwa kwa msalaba, wewe hauna amani na Mungu na hauna uhusiano wowote na Mungu kama hukubali Yesu amesulubiwa msalabani. Safi?
Inaendelea ikisema, na kwa kupiga kwake sisi tumepona.
Sawa? Sasa kwa sababu ya Yesu kusulubiwa, kupigwa, kuteswa, tunaambiwa sisi wote tumefanya nini? Tumepona.
Tumepona.
Ya kwamba sisi na Mungu tumeweza kupatanishwa, kwa sababu nimesema msamaha wa dhambi unapatikana kwa njia ya nini? Ya damu peke yake. Tuende mwalimu.
Inaendelea kusema, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Safi. Sawa.
Basi sasa mnafanya nini hapa?
Ehe.
Asema Bwana.
Sawa.
Ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure, hao wanaowatawala wanawapiga.
Ehe. Safi.
Yowe, asema Bwana.
Sawa.
Inaendelea kusema, kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu, kwa hiyo wataijua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye.
Aha. Yes. Safi. Asante. Kwa hivyo kutoka kwa Isaya sasa, mwalimu nifungulie Wakorintho wa kwanza 1:18. Kutoka kwa Isaya tumesikia ya kwamba Yesu anakuja duniani, Yesu atateswa, atasulubiwa kwa sababu ya dhambi zetu. Ndiyo maana ukisoma Yohana 3 inasema 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akafanya nini? Akamtoa mwana wake wa pekee afe msalabani, ili yeyote amwaminiaye asifanye nini?
Kamtoa mwana wa pekee
Asipotee, bali apate uzima wa milele.
asipotee. 16 Walawi mstari wa 7.
Inasema vipi?
Kisha atatoa wale mbuzi wawili na kuwaweka mbele za Bwana mlangoni pa hema
Safi. Sasa hapa ni wana wa Israeli mbele za Mwenyezi Mungu, the Day of Atonement, siku ambayo dhambi ya wana wote wa Israeli ilikuwa inasamehewa. Ilikuwa inasamehewa kupitia nini mwalimu?
kupitia mbuzi.
Safi.
Na Haruni atapiga na kisha atatoa wale mbuzi wawili na kuwaweka mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania.
Safi. Aha. Sawa.
Na Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili,
Safi.
kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli.
Aha. Safi.
Na Haruni atamleta yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Bwana na kumtoa awe sadaka ya dhambi.
Aha. Sasa yule ambaye atakayetolewa katika kama sadaka ya dhambi, atakapochinjwa damu imwagike, dhambi ya wana wa Israeli imefanya nini?
Itakuwa imesamehewa
Imesamehewa. Yaani upatanisho ulikuwa unapatikana kupitia nini?
kupitia damu,
Kupitia damu. Na hiyo inapatikana katika kitabu cha Waebrania 9 nadhani 28 inasema hakupatikani msamaha ila kupitia nini?
kupitia damu.
Kupitia damu. Wakorintho wa kwanza 1:18 mwalimu inasema vipi?
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Yes. Safi. Safi. Ehe. Kweli. Safi. Kwa hivyo tumesikia katika andiko mwalimu amesoma kuna vikundi viwili vya watu. Kundi la kwanza ni watu ambao wanaopotea, na kundi la pili ni watu ambao wanafanya nini? Wanaokolewa.
Wanaokolewa.
Hawa ambao wanapotea, mambo ya msalaba kwao wanasema nini? Ni upuzi. Hawa wanapinga kusulubiwa kwa Yesu. Unajua duniani kuna imani nyingi tu. Sasa kuna imani ambayo inasema hakuna mtu mmoja ambaye anaweza akakufa kwa sababu